Nilikuwa na mzee mwenye alikuwa very violent.
Kwa kweli maisha ya vijijini yalikuwa ni magumu sana. Ukatili ulikuwa umeathiri sana hasa kwa kina mama na watoto.
Bwanangu alikuwa ametoroka, ameenda town, ameoa bibi mwingine. Nilikuwa kabisa siwezi kucope na hiyo mambo yenye alikuwa ananifanyia.
Mimi nilikuwa ninapiga mke wangu sana kwa sababu ambazo hata saa hizi nikikumbuka haikuwa na sababu kamili.
Violence against women and girls is one of the most widespread violations of human rights. At least one in every three women worldwide has experienced some form of abuse in her lifetime. Over half of the women in East Africa experience violence in their daily lives. More often, the violence lurks in places where the women should be safest, within their homes, within their families.
Wanawake wanakufa kila siku kwa kupigwa. Wanawake sasa hivi wamekuwa hawana amani tena kuishi nyumbani. Wanawake wamepata athari kubwa sana, na tunaposema wanawake, hata hawa wasichana. Wasichana sasa hivi wengi wanaozwa wakiwa katika umri mdogo. Wanawake wamekuwa sasa wakiishi kwa wasiwasi sana.
Unakuta mtoto bado mdogo analazimishwa kukeketwa, na anapokeketwa inamsababishia yeye kifo. Kwa hiyo hiyo imekuwa janga kubwa sana, na kuna hawa watoto wa kiume wadogo wanabakwa bado wadogo.
Mwanamke hana kitu chake na hana nguvu, hana hata ruhusa ya kutawala. Vijana ndio wako hata na nguvu, watoto wake vijana wana nguvu kuliko hata mama.
Violence against women is present in every country, cutting across culture, class, education, income, and age.
I've had relationships where the man feels it's his right or it's his duty to discipline you a certain way because you're a woman and he's the man. So really, I've had personal experiences. This is not something that I just see only, but I've really lived it.
Women experience violence simply because they are women. In our society, different forms of violence against women are commonly justified in the name of culture, tradition, or religion.
Mama alikuwa na laini yake na kazi yake. Kama ni kulima ni yeye na mashamba, kama ni kufuga ni yeye. Sasa kazi yangu ilikuwa ni kutoka na kuenda kazi ingine nje.
Vile nililelewa kwetu, nilikuwa naona baba akimchapa mama yangu, so mimi nilikuwa nakuwa tu nikijua kuwa kumchapa bibi ni jambo la kawaida. Niliwahi safiri nyumbani usiku, na nilipobisha mlango alifungua, nikaanza kumchapa. Nilimchapa mpaka akazirai. Alipozirai ilibidi sasa nikashikwa na uoga, nikaanza kumuita mtoto mdogo sana, mtoto wetu sasa alikuwa mtoto mdogo sana, anisaidie ili tujaribu kuokoa maisha ya mama yake.
Nilizaliwa katika watu ambao walipenda mieleka sana kule Western, mahali unasikia kwamba hata ng'ombe huwa zinapigana, hata watu huwa wanapigana. Kwa hivyo nilipoolewa mimi nami nikawa ninajua mieleka sana, katika nyumba singeshindwa kupigana.
Kuna wanawake wengine asipopigwa haoni kama anapendwa, eh? Na serikali inazidi kuzizungumzia. Viongozi wa serikali tunapofanya mikutano ya hadhara tunazungumzia mila hizi.
Until the belief that violence against women is culturally and socially acceptable is challenged and changed, the violence will continue.
I've been married for the past 12 years na nilikuwa na mzee mwenye alikuwa very violent. Alikuwa anakunywa pombe, ana mix na bangi, na every time akikuja kwa nyumba he used to be so violent na hakuwa na any reasons.
Kwa mfano kesi tuko nayo sasa ya mtoto, ni chief aliharibu mtoto, a chief. Tumempeleka kotini, watu wenzake mpaka makanzo na nani wanaenda wanachanga pesa, anatolewa na bond ya 200,000, anazurura tu ovyo, anafanya kazi zake, anafanya makazi zingine na mtoto anaumia. Sasa ile shida tunapata saa ingine unachukua huyu mtoto kweli umemsaidia, huna pahali utampeleka mpaka tu tuende kwa Children's home hii, children's home hiki, pale pale pale, kuwaombea kama watachukua huyu mtoto asome, kwa maana huwezi kumweka kwako, ulimlete msaidie.
We Can campaign works through changemakers because it believes that people have the power to change themselves and others. Changemakers are ordinary men and women, boys and girls, that have begun to understand that violence against women is a matter of grave concern, that change is needed and is possible. And that large social change begins with small personal efforts.
Basically, We Can is it's an alliance-based campaign. It invites different organizations, different organized groups to come together and work from a common platform to mobilize communities, to mobilize people, to change. And what happens is that any organization, irrespective of what they do, are welcome to engage for as long as they are willing to engage their target groups, they are willing to engage their constituency on the issue of violence against women.
Kampeni hii kwanza ni nzuri, alafu ni rahisi katika utekelezaji wake, kwa maana kwamba ni kampeni ambayo inalenga kumfikia mtu mmoja mmoja, na haikuhitaji wewe kufanya kitu ambacho ni tofauti na kile ambacho unafanya kila siku.
A change maker is somebody who lives in a society, who believes that there are issues within the society that needs to be changed and commits that he wants to take a step to change the situation, and more especially violence against women.
The reason why We Can uses the concept of the change maker as a central mobilization strategy is based on the belief that people change, and people can change. And even if you think beyond issues with violence against women, human beings, individuals are changing all the time.
It has changed because right now, if at all maybe the kids has failed to do some bit of homework, my wife could call me and say, "Please, Dad, come and assist my kid," which was very rare during those days. Yes, so, and then several people have tried to copy. In fact, they are very much interested.
Tumefika mahali hata serikali za kijiji wamesema kwamba sasa tunaweza ni ya kwetu. Sisi tunataka kuendelea kufuatilia wale wana mabadiliko, waliosema wamebadilika, kweli wanabadilika.
Nilibadilika na hata mzee akaona ya kwamba mimi nimebadilika kweli kweli, kwa sababu yale ambayo nilianza kufanya hata yeye alishangaa akauliza, kwani mbona siku hizi umebadilika?
Hii habari ya weekend imetuleta pamoja, na tuna maono ya kwamba tukiendelea kutakuwa na mabadiliko zaidi na zaidi. Ni wengi wana mgogoro nyumbani, wako na ile ukoloni wa uume, na wamama wanakuwa na ukoloni wa uke. Kwa hivyo wanakaa kama watumwa na hawa wanakuwa kama wakubwa. Sasa mimi huwaendea na kuwaelezea. Si wote wanakubali, lakini wale wanakubali wanafanya wale wanakataa kukubali waanze kuwa na wasiwasi, kwa sababu wanaona mfano wa wale wanaanza kugeuka.
Tunaweza kampeni ina manufaa mengi sana. Kuna ya binafsi, kuna ya familia, kuna ya sehemu nakofanya kazi na jamii kwa ujumla. Sasa kwa binafsi ni kwamba imeniwezesha hata kubadilisha mwelekeo wa familia yangu.
From those whom I've helped, an example of one family where the husband normally take alcohol. So kutoka kulewa ni vita. Mzee hataki kukula mboga na haleti. Because I knew the problem, I started talking to them one by one on the problems. Ndio sasa wakaanza kuchange. So they've been even calling me, they've been even talking to me saying that I helped them.
Shida ile ilikuwa kwa wingi ni kuwa maugomvi kwa nyumba saa yote. Hiyo ilikuwa ni nyingi sana, na inatoka kwa nyumba inaenda hata nje, lakini as of now hizo shida na zote zilikuwa zinatokana na pesa. Wewe unafanya kazi na bibi yako, lakini kila mtu anapangia mshahara wake. Tumeweza kuunganisha wengine mpaka sasa wakipata mbahasha na wanafanya same company, wanakuja wanafungulia kwa meza, wana combine zile pesa, alafu wanafanya one budget in the house.
We are trying to make women to be, I mean, we try to sensitize that they should be economically powerful. That is, they should Not rely on Jaboya to give them fish for free, no, or fish for sex. But they should use the little they have to buy fish, they sell, whatever they earn, they survive with.
Kwa hiyo sehemu ambapo wanawake wanaweza kukutana na kuzungumza ni sehemu ya kutengenezea nywele kwa maana ya salon. So wanapokuja hapa ndipo wakati ambapo tunapata nafasi pia ya kuwapatia taarifa na kuzungumza, kwa sababu tunafahamu, kwa sababu wanaishi kwenye sehemu ambazo hawakutani na watu wengi mara nyingi, wanapokuja salon wanakutana na wenzao na wanabadilisha na kushare, lakini pia vile vile kutafuta solutions kwa ajili ya matatizo ambayo wanakutana nayo.
Kampeni hii tangu tuianze, tulianza mwaka 2009 mwaka jana, mpaka sasa tunaiendeleza. Na tunaiendeleza kwa njia ya michezo, nyimbo mbalimbali, mchezo kama unavyoona hivyo wanavyocheza, lakini pia tunatumia nyimbo. Kuna wasanii ambao tunao.
Tunaweza, sema tunaweza, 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 tunaweza. Tutafakari kwa pamoja juu ya tamaduni zinazofanya wanawake wana
So what I really try and achieve is them seeing for or saying for themselves that this is not right. So what we do is start a dialogue and try and find out from the guys and from the ladies, why do you men do this? Because the main aim is not to demonize the men, no. The main aim is to try and get this paradigm changed. And so the reaction really in all of these things has really been positive.
Kupitia Tunaweza tunahamasisha wale wana mabadiliko, na sasa hivi tuna wana mabadiliko zaidi ya 50,000. Alafu pia manufaa tunayoona katika jamii, watu wamechangamka kweli na hii kampeni. Kwa hiyo tunaona kuna makundi mbalimbali yamejitokeza na kusema wangependa, wamechoshwa na ukatili unaotokana kwenye jamii, na wao wangependa wawe wana mabadiliko, au wangependa viwe vikundi ambavyo viko kwenye jamii na vinaangalia masuala mazima ya ukatili dhidi ya wanawake ili waweze kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake.
Hii mbinu ya michezo sisi inatufurahisha kwa sababu moja, tunapata watu wengi sana kwa muda mfupi. Tunapata watu wengi sana. Kwa hiyo na ujumbe unafika kwa watu wengi kwa muda mfupi. Yaani tunawapata watu wengi. Kwa mfano sasa hivi huu mdahalo tuseme ni kama watano huwa tunafanya. Kwa mwaka jana tulifanya michezo Kayenze, tukafanya na hapa na mbio za baiskeli pia wakati tunatumia. Tulipata watu wengi sana na ujumbe ulisambaa haraka sana. Yaani sisi ukituuliza kata hii hakuna ambaye hatufahamu.
Mahusiano yetu yako kwa karibu zaidi kwa sababu tunawajengea uwezo, na ni uwezo kuhusu masuala mbalimbali ya ukatili, masuala ya ukimwi, masuala ya kuwawezesha vijana wenyewe kuwa na maamuzi ambayo ni sahihi.
Serikali yetu ilisema kwamba serikali tufanye kazi na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yana mchango mkubwa katika kazi zetu. Nikachukua nafasi ya kufanya kazi na shirika la Kivulini ili kutumia nafasi yangu ya serikali kwa kutumia shirika la Kivulini ambalo linatuwezesha kuwafikia wananchi kwa njia mbalimbali, njia za semina, njia za vipeperushi, mabango, na kutupa semina za kisheria na kutupa semina namna gani ya kufanya kazi na jamii.
People have bought into the idea. Organizations have been able to incorporate the campaign in their day-to-day work. There's also an emergence of the corporates. I would mention a case in example of Mayflowers in Naivasha that has declared their farms, their company quarters, violence-free spaces.
As a company, we have seen a lot of changes, and by this I mean we have had a lot of, or a big reduction. Actually, we have reduced a lot in terms of how many cases we handle in a month. Initially, it was up to 10, even in a week. And now we can go for a month without having such cases. Of course, we have policies that were put in place that still, of course, seek to punish those who are still violating. But we also have a system that seeks to help them change. We have people who are coming up, also who are willing to help others.
Nilikuwa ninapeleka wamama kama watatu ama wanne hospitali usiku, sikuwa ninalala kwa sababu wamechapwa, wameumizwa.
Na wakati huo pia ungepata hata managers kwa upande wa shamba walikuwa wanalalamika sana kwa sababu production iko chini. Wamama wengi walikuwa na stress kwa sababu wanachapwa ndani ya manyumba nini, lakini tangu tuanze hii campaign mambo imebadilika kabisa. Wamama wengi unawapata wako na furaha, wengi sana wanakuja kutushukuru wale ambao tumeongelesha na wakabadilika.
Kisijua tu mtu fulani ni ameathirika na violence, huwaga ninaenda tu in a nice manner na ninamwambia my life history, vile nilikuwa ninaishi, namwambia madhara yenye ilikuweko, the effects hata kwa watoto kwangu, mambo kama ya kuto concentrate kazini because of that, na ninamdirect kumuonyesha violence ikizidi kwake, juu hata kazi anaweza poteza, watoto hawaperform vizuri shuleni. Sasa tunakaa vizuri, if she's ready, anisikize nimwambie. I always give my example.
Awareness creation plays a crucial role in empowering people to understand that violence against women is unacceptable and to act on it.
For a long time, people have been looking at women from a very distant perspective. But if you look at a woman in your life, we have several women. One, there's your daughter, there's your sister, there's your mother, there's your aunt, there's your grandmother. All these are women. And there's also your wife. So who are you talking about when you are talking about women who should be violated?
Wayawe walamie uru mana Nyasaye okelie kwe dalani ya. A Nyasaye Wuowi, Nyasaye Roho Maler, Nyasaye Ratego, Nyasaye mane.
The concept of the change maker reaching out to 10 people is basically a strategy of building this critical mass of individuals. And the thinking is that the more individuals that we have who are recruiting as change makers and them committing to reaching out to 10 people each over a period of 10 years, then we do believe that at the end of the 5 years, we will have achieved a critical mass of people who are doing something small to end violence against women or who have committed to personal change.
There are currently over 500,000 changemakers across Kenya and Tanzania, making small changes that are having big impacts on their lives, families, and communities.
There is no way you can divorce your work from changing society at large, because most of my work deals with learners that come from homes that have got these domestic problems. Where did you sleep? Where? In the sugarcane plantation. At some point, you have to get right into the problem of these children, given that they have come from such homes that have got violence.
Sustainable change is that change that is achieved by the individual person. When an individual recognizes something as their own problem, then they are able to reflect back and think of what they can do at their own level to address that problem.
Tangu nilipobadilika sikukaa peke yangu. Nilianza kuingia kwa wale majirani ambao sana sana ni wasichana hawa wadogo, kwa sababu nilianza kuona ya kwamba hata wao wanaanza kuishi yale maisha ambayo nilikuwa nayo, na nikaanza kuwazungumzia na kuwabadilisha maisha yao. Naingia katika hata vikundi, hata kama si kikundi changu, ninaomba nafasi, naingia huko, tunazungumza na wao, na tunapozungumza unakuta ya kwamba kati ya hawa wamama 20 utakuta ya kwamba wamama 10 wamebadilika. Kwa hivyo ndio sababu ninaona kuna mabadiliko makubwa kwangu, kwa sababu hata wengine wamebadilika kupitia kwangu.
Lakini vile tukawa na mwalimu akatufundisha vile tunaweza kukaa, nimeweza kucope na mambo hiyo ako naye, na saa hii tunaweza kukaa chini na tuongee na tujue tutafanya nini. Tena imesaidia hata sisi kusaidia wamama wengine wako na shida mbalimbali, kwa sababu hapa tuko mashambani, wamama saa zingine wanaenda wanakosana na mabwana zao kwa sababu tuko mazingira ngumu.
We believe that it provides a platform for everybody, men, women, boys and girls, to come and engage in promoting social change, to Come and engage in influencing change of attitude and behavior that supports violence against women. And we feel that way we will be able to bring a positive difference in our society, in our country.
Imagine what your family and community would look like if you and all those around you became change makers. If you want to become a change maker, all you have to do is to take a commitment not to tolerate or commit violence and discrimination against women and to spread the message to at least 10 other people. As change makers, we can start taking actions that bring equality and happiness in society. It is possible.
Mimi ni change maker.
Mimi ni mwana mabadiliko.
Mimi ni mwana mabadiliko.
Na mimi pia ni mwana mabadiliko.
Mimi ni mwana mabadiliko.
Sisi ni change makers.